Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neema Dennis na huyu ni mtoto wangu anaitwa Jenalisa Dennis. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kunipa kibali siku ya leo kusimama mbele za madhabahu yake kushuhudia mambo aliyonitendea. Amenitendea mengi, lakini leo nitasema machache. Kwanza namshukuru Mungu kwa kumsaidia mtoto wangu, amefaulu kwenda kidato cha 5. Yaani mnaweza kuona ni kawaida, lakini kwangu na kwa mtoto wangu ilikuwa ni ngumu sana, maana akiwa darasa la 3 aliibiwa akili yake kwa kupitia msichana wa kazi nilikuwa naishi naye. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika, lakini kwa ile huruma ya kibinadamu nikaanza kumfundisha ule mtoto kusoma. Nikanunua kila kitu ili ajifunze kusoma na kuandika. Na huyu mtoto akawa sasa namwambia ukitoka shule hebu jaribu kumuelekeza huyu dada, kwa sababu alikuwa kama ni katoto katoto lakini kalikuwa na umri mkubwa. Akawa anamfundisha. Ghafla mtoto wangu akaanza kuwa mbumbumbu kabisa, madaftari anaficha chini ya godoro, akawa wa ajabu. Nikawa namchapa sana, lakini mwisho nilikuja kuelewa kuwa ni akili yake iliibiwa na ule msichana, maana baada ya wiki 2 tu ule mtoto alijua kusoma na kuandika. Nikamshukuru Mungu kupitia madhabahu yake, Mungu alimfungua mtoto wangu akaweza kufanya vizuri, na hata sasa hivi Mungu amempa kibali, anaenda madarasa mengine.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa kumponya mtoto wangu Jena. Alipofika form 2 alianza kushikwa na ugonjwa, yani ni kama ana kisukari. Ghafla tu mkojo unatoka, mkojo unatoka. Akaniambia, akanieleza, tukaenda hospitali, akaambiwa mirija ile inayotoa mkojo kwenye kibofu imelegea. Akapelekwa hospitali, akaambiwa au anakuja kufanya mazoezi, yani mazoezi ya kukaza ile misuli ya kupeleka mkojo kwenye kibofu. Nikashirikisha pia na zoni na akaendelea kufanya mazoezi. Kweli namshukuru Mungu alipona. Alipofika form 4 akaanza tena tatizo, mkojo unatoka tena hivyo. Ghafla alivyompeleka hospitali akaambiwa kibofu kimelegea. Nikashirikisha zoni na pia akaenda hospitali akapewa dawa na nini, lakini namshukuru Mungu amemponya mtoto wangu sasa hivi yuko vizuri.
Asante sana.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili yangu kwa sababu Mungu amenitenga na mizimu ambao nilikuwa sikujua kama ni mizimu, lakini nikiwa mdogo kama miaka 8 hivi nilikuwa namuonaga ng'ombe usiku tu ngilala namuona ng'ombe mweusi dume limekaa mahali, alinisemeshi wala nini. Ni ndoto ya muda mrefu sana tangu nilikuwa mtoto, lakini hiyo kitu ilikuja kujizirisha ba 2018 ndio ilikuja ile mizimu kwa kasi. Ng'ombe wawili wakubwa ambao hakuna mto, yani sijawahi kuona hata tembo hayuko hivyo, wakawa wanataka kuniua. Niliogopa hata siku hiyo sikutaka kukaa nyumbani, nikakimbia kwa mama lake. Nikamwambia mama, ng'ombe mizimu inataka kuniua, kwa sababu tayari baba alikuwa amegusia gusia. Nikamueleza ile ndoto, akaniambia ni mizimu, akaniombea, nikaenda nyumbani nikawa na amani. Kweli namshukuru Mungu kwa sababu ile part 1 ya mizimu nasema ilikuwa ni kwa ajili yangu. Ilinitokea 2018 na ile mizimu part 1 ilikuwa ni 2019. Kwa kweli namshukuru Mungu kunitetea, maana ilikuwa ina hasira na mimi mpaka inakuja inaniuliza, hivi lile jina lako la Neema liko hai? Nikawa na wajibu huko huko, nikamwambia liko hai tena lina nguvu. Namshukuru Mungu kwa kunitetea hata kwenye huko ulimwengu wa roho.
Amen. Pe Yesu makofi. Asante sana.
Pia part 2 ilinitokea tena nikiwa kanisani. Yani sio, yani ni kwenye ndoto lakini najiona niko kanisani. Baba anaendelea kuhudumia watu, anaombea watu mmoja mmoja, mimi ikanitokea, yani niko huko kwenye ndoto. Akatokea mama yake na bibi yangu mzaa baba. Yani ni kama vile naelezewa huyu ni mama yake na bibi yake na bibi yako mzaa baba. Wakanitokea. Huyo bibi ana mabodyguard wake wawili na wakaja na mashangazi wawili. Kwa hiyo yule bibi analindwa na bodyguard wawili na wale mashangazi wakaja wakanilinda mimi mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Yule bibi akawa amekaa, akaanza kuniambia, unajua sijanywa maji siku nyingi. Alivyoniambia unajua sijanywa maji siku nyingi, nikaona mfereji unatokea huko kwetu unashuka. Alivyoona nimeona ule mfereji, akaniambia nataka ukafungue kanisa. Alivyoniambia hivyo nikaona kiwanja kimefekwa. Alivyoona nimeona kile kiwanja kilichofekwa ambako ndio hapo natakiwa nikafungue kanisa. Akaniambia nenda kafungue kanisa pale. Nikamwambia siendi. Akaniambia nenda, nikamwambia siendi maana askofu wangu hajaniruhusu nikafungue kanisa. Ghafla Nikaona wale mashangazi ambao walikuwa wamekaa mkono wangu wa kulia na mwingine mkono wa kushoto, wakanivalisha joo. Lile joo lilikuwa ni kama makanisa fulani hivi wanapenda kuvaa majoo ambayo yanaishia hapa na yana mikono mikubwa hivi. Wakanivalisha. Walivyonivalisha wakaondoka. Sasa hiyo najiona niko kanisani hapa na watu wanahudumiwa, lakini mimi huku nahudumiwa na mizimu. Kwa kweli ghafla nikashtuka, walivyoondoka na mimi nikashtuka usingizini, nikajiona na nimevaa lile joo, nikaanza kulivua nalivua nalichana chana kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa nalivua nalichana nalivua nalichana mpaka pakakucha, sikutaka tena kulala. Asubuhi palipopambazuka kabisa, nikikaa tu katika hali ya utulivu, nataka labda kuosha vyombo, ghafla najiona nimelivaa lile vazi. Nikawa nalivua nalichana hivyo hivyo. Siku tatu lilinitesa mpaka nikamwambia Mungu, ni kitu gani hichi, niondolee hichi kitu. Namshukuru Mungu lile kitu liliondoka.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa kumponya mume wangu na magonjwa magumu. Ameteseka mume wangu, alikuwa anavamiwa na magonjwa ya ajabu. Ghafla akashikwa kiuno kikashika kabisa, akawa hawezi kuinama, hawezi kukaa. Lakini kwa ile neema ya Mungu tu nikaa namuombea, nikamkumbatia hivi, nikaa nashika kile kiuno namuombea. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu alimponya mume wangu. Na
Alikuwa na tatizo gani? Mume wako alikuwa na tatizo gani? Alikuwa na ugonjwa gani mume wako?
alikuwa na ugonjwa ni inatokea tu labda anataka kuvaa viatu anafunga kamba, ghafla kiuno kinashika.
Kiuno.
Kinamshika.
Lakini sasa Mungu amemfungua.
Amemfungua kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Asante sana. Mungu awabariki. Mmeelewa kitu alichosema huyu mama? Mmeelewa? Watu wengi sana, sio kila mtu anasema ameitwa, wengine wanaitwa na mizimu na wanapewa maelekezo. Alafu watu wengi wanafikiriaga shetani ni kitu kidogo. Anaitwa na Mungu ni Mungu wa dunia hii. Kwenye Biblia yako naye imeandikwa hivyo. Anaitwa nani? Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo unakuta watu wengi, unaona kama huyu anaonyeshwa maono, anamuona bibi yake. Hivi watu wanaitwagwa na mabibi. Lakini mtu mwingine anaweza akageuza asema Roho Mtakatifu amekuja kama mama. Kwa hiyo unaona anaonyeshwa, alafu anaambiwa nenda kafungua kanisa, alafu anaona kiwanja, anaona mto unatiririka, na anaona ndio anapewa maelekezo. Sikiliza, ndio maana shetani alimchukua Yesu akampeleka mlimani, akamwambia na kuonyesha miliki yote. Kama una neema ya Mungu wa kweli kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, watu wengi wamevamiwa namna hii, na watu wengi wanafanya kazi na kuzimu badala ya kufanya kazi na Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema utawatambua kwa matunda yao. Tabia zao, njia zao hazilingani na neno la Mungu, hata kama wanahubiri neno la Mungu. Kwa hiyo tunambariki Mungu ambaye kwa njia moja au nyingine amemsaidia dada huyu na kujitenga. Unaona, anavalishwa vazi, garment. Hiyo ni garment spirit, vazi la kiroho ambalo watu wakiamka wanahisi umelivaa. Maanake tayari uko kwenye ufalme mwingine ambao kama huko kwenye madhabahu sahihi unaharibika totally. Unaharibika. Na nani atakutolea hiyo kitu? Kwa hiyo Mungu akubariki kwa ushuhuda huu. Mungu akutunze sana. Mpe Yesu makofi kwa ajili yao. Jesus name. Aliyestokea tena. Amen. Amen. Amen.